Nataka waisikie Manyoni mjini, sawa sawa. Nkonko mpo? Nkonko mpo? Peoples! Peoples! Huko nyuma. Hey, huko nyuma. Peoples! Asante sana, asante sana Nkonko. Sasa tuzungumze, sawa? Tufanye nini? Tuzungumze. Tuzungumze mambo ya Nkonko, sio? Na mambo ya Manyoni hii, au sio? Na mambo ya nchi yetu, au sio? Na matatizo yetu. Sasa hii ni mara yangu ya kwanza kuja kwenu. Ni mara yangu ya kwanza kabisa. Upande huu wa kusini mimi sijawahi kufika kabisa.
Ndio kabisa.
Kwa ni mara yangu ya kwanza na kuja kwenu. Nimefurahi mmekuja kwa wingi huu kuja kunisikiliza. Nawashukuruni kwa hilo. Nawashukuruni kwa mapokezi mazuri. Mmejipanga sana, hongereni sana. Sasa ndugu zangu, nafahamu nyie wengi hapa ni wafugaji, au sio? Ndio maana mnatembea na fimbo kama mie, au sio? Kwa sababu sisi wafugaji, mie mtoto wa mfugaji. Baba yangu alikuwa mfuga ng'ombe kama nyie. Unanielewa eh? Nyie vipi? Hawa watu wanatafuta maneno hao. Watayapata. Wanataka kuleta maneno. Watayapata. Hapo sawa. Sasa kama inachomoka chomoka, shikilia hapo hapo. Sasa nilikuwa nasema nyie wote, wengi wenu hapa ni wafugaji. Na mimi ni mtoto wa mfugaji. Na mimi nimechunga ng'ombe. Sawa sawa? Na nimechunga mbuzi na kondoo na ndama. Na wengi wenu hapa ni wakulima, sawa sawa? Na mimi ni mtoto wa mkulima vile vile. Sawa sawa? Na baadhi yenu ni wafanyabiashara, sawa sawa? Nasema haya kwa sababu nataka kuwaambieni, ninafahamu maana ya kuwa mfugaji na nafahamu matatizo ya kuwa mfugaji. Ninafahamu maana ya kuwa mkulima na matatizo ya kuwa mkulima. Ninafahamu shida za watu wa nchi hii. Nataka tuzungumze kwa muda tulionao, tuzungumze shida za nchi hii, tuzungumze shida zetu, na muhimu zaidi tuzungumze namna ya kuzitatua, sawa sawa. Sasa katika risala yenu kuna mambo sijayaambiwa, kuna mambo hayajasemwa na hayajasemwa, sijui kwa nini, nani aliandika hiyo risala, lakini kuna mambo hayajasemwa, mambo ambayo ni muhimu yasemwe, hayajasemwa kwenye risala yenu. Nataka niyaseme hayo ambayo hayajasemwa. Katika nchi yetu, katika nchi hii, kuwa mfugaji imekuwa kama laana fulani. Kuwa mfugaji imekuwa kama laana fulani. Serikali yetu na CCM wanatufanya sisi tunaofuga mifugo kana kwamba tumelaaniwa vile. Mnanielewa? Wanapenda nyama kweli. Wanapenda nyama kweli kweli. Wanapenda maziwa kweli kweli. Ila hawapendi ufugaji na hawapendi wafugaji.
Mnanielewa? Nyie wafugaji wa Nkonko, hata pamoja na kwamba hamjaniambia, pamoja na kwamba hamjayasema kwenye risala yenu, lakini ukiwa mfugaji hapa kuna machungu mengi sana. Ng'ombe unachunga mwenyewe, au unakosea? Mifugo yote ulionayo unafuga mwenyewe, unahangaika mwenyewe. Mvua inyeshe unanyeshewa wewe, jua liwake unawakiwa wewe, maji utafute wewe, maeneo ya kuchungia utafute wewe, kila kitu ni cha kwako, au unakosea? Sasa ukiwa na ng'ombe, huyo ng'ombe akiwa zizini hana shida yoyote, haumwi, unamlipia mchango, au sio? Kila kichwa cha ng'ombe unalipa, kwa sababu tu ng'ombe yupo, unalipa, au unakosea? Mnalipa shilingi 1000 ngapi kwa kichwa cha ng'ombe? Mchango wa ng'ombe shilingi ngapi? Kwingine nimeambiwa 2000, kwingine 2500. Hapa mnalipishwa ngapi? 2000? Hajaumwa ila unamlipia. Ehe. Nyie hamjaambiwa mnunue hereni za ng'ombe? Hereni. Hereni. Mie Mnyaturu, sawa sawa? Mie Mnyaturu. Wafugaji wa Kinyaturu wanavalisha ng'ombe kenda. Ile inavalishwa shingoni hapa, inapiga kelele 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 kelele. Ukichunga porini wakipotea unasikia nkenda inalia, unaenda kuwapata. Sisi wafugaji tunavalisha ng'ombe wetu kenda. CCM inatuuzia hereni. Hereni. Sasa hereni, ng'ombe wakipotea kwenye pori lote hili, unajuaje? Utajuaje kwa kumvalisha hereni? Hapo kukoje? Unainunua kwa umemlipia mchango 2000. Hereni shilingi ngapi wanatoza? Ngapi? 300, 3000, 3500. Kila sikio au sikio moja? Sikio moja 3500. Huku umelipa mchango 2000. Chanjo shilingi ngapi ya mapafu? 1000 chanjo. Ehe, akiumwa unaenda kumtafuta bwana mifugo, anakuja bure. Hela shilingi ngapi? Kwa jinsi anavyoumwa, sio? Kwa hiyo kazi ya mchango wa 2000 na hereni ya 3500 ni nini kama ng'ombe hatibiwi? Hiyo hela unaitoa kwa nini? Haya, tuendelee. Nataka tuendelee. Nataka tuzungumze ufugaji. Si nimewaambia nivyo? Unataka kwenda kumuuza. Inakuwaje? Unaenda kwa mtendaji wa kijiji, au sio? Anakuambiaje mtendaji au kitongoji? Kibali. Wakati unamchunga huyo ng'ombe unahangaika naye, huyu mtendaji au kitongoji anakuwa anajua, anamjua ng'ombe mwenyewe. Anajua unavyohangaika naye. Ila ukitaka kwenda kumuuza anakuambia kibali. Unapoenda kutafuta kibali unaenda na ng'ombe mwenyewe, unaenda na hela. Unaenda na hela. Shilingi ngapi? 3000. Ngoja nijwe maji. 3000. Anakuandikia kakaratasi, au sio? Ukishampa 3000 ndio anakuuliza huyo ng'ombe ni dume au jike? Ana rangi gani? Anakuuliza hivyo kwa sababu umempa hela.
Ng'ombe mwenyewe huendi naye ili amuone, hajui kama ni wakwako kweli au umemwiba, umeshampa hela yeye, habari imeisha. Sawa sawa. Haya, umepata kipande hicho kibali cha mtendaji ambaye hajakusaidia chochote, amekuuzia kipande cha karatasi. Ng'ombe ni wa kwako, kumbuka, sawa? Ukifika mnadani inakuaje? Ushuru unaitwaje ule ushuru? Na huku unaitwa makanyagio vile vile. Manake nilienda Geita, mimi nimetembea nchi hii sana. Kule Geita, Wasukuma wa Geita wananiambia, mheshimiwa, ukigusa mnada tu makanyagio. Sasa mimi nikafikiri labda yale makongoro yale ndio yanatozwa ushuru. Anambia hamna. Yaani ng'ombe amekanyaga tu mnada, ndio ushuru wake unaitwa makanyagio. Elfu ngapi hizo? 7,500. Zinakuwa ngapi? 10,000, kibali 3,000, makanyagio 7,500, 10,500, mchango 2,000, 12,500, homa ya mapafu 1,000, 13,500. Na mliniambia na nini tena? Hereni 3,500, 16,000. Hapo yani hujauza bado. Umeshaliwa 16,000 bado hujafanya nini? Hujauza. Sawa? Unamuingiza sasa kule kwa bwana dalali ili aimbwe bei. Anaimbwa bei. Hiyo bei anayoimbwa utazipata zote? Wanakunyonyoa na hapo. Wanakata ngapi? Ila unajua unaliwa. Kwenye ile bei hupewi yote. Au nakosea? Hapo hapo yani bado wanakunyonyoa tu. Ng'ombe huyu, ng'ombe mmoja. Ukimchinja utachinja bure, uuze nyama. Unamlipa mchinjaji, unamlipa mchunaji, alafu anakuja bwana mganga tena, bwana mifugo. Anakuambia anampima ng'ombe, anampima, sio? Sinajua huwa anapima. Hawapimi chochote. Anashikashika hivi hivi, anagonga muhuri, anakuambia leta hela. Leta hela. Hata ng'ombe kama alikuwa anaumwa kweli, ukishampa hela anakuambia ng'ombe yuko sawa sawa, uze. Nasema uongo? Utauza nyama bure, unatoa hela tena. Anakuja mtu ananunua nyama ili achome mshikaki atuuzie sisi wapita njia. Muuza mishikaki atauza bure? Hela. Mnadhani sio wanapika wali nyama ili tule na sisi wapita njia? Huyo mama anayepika wali nyama amenunua nyama atauza bure? Hela. Imebaki nini? Yamebaki makongoro, mamiguu yale. Yale huwa ni supu ya kesho yake, au sio? Sio supu ya siku hiyo hiyo. Mpaka ya pamuliwa na moto nini nini yaondolewe manyoya, au sio? Hiyo ni supu ya kesho yake. Muuza supu atauza supu bure? Hela. Analiwa mfugaji huyu. Kwa makongoro hela. Kichwa huwa kinatupwa. Kichwa kinatupwa? Hamna. Kinabambuliwa hivi moto nini nini, kinapikwa. Kichwa kinapikwa, kitauzwa bure? Hela. Imebaki ngozi. Imebaki ngozi. Wewe utauza ngozi bure Tanzania hii? Hela. Nasema uongo? Nasema uongo nyie wafugaji wa Kisukuma? Niulize swali, nijibuni swali hili.
Bado mkia.
Mkia watakuachaje? Hebu fikiria katika yote hayo niliyoyasema, Mahela yote unayoyachukua hayo, naomba unijibu, wanakuwa wamekusaidia nini katika kumfuga huyo ng'ombe? Wamekusaidia nini? Hawakusaidii chochote, ila hawakusaidii chochote, ila mapato mnagawana. Unagawana na watu ambao hawakusaidii chochote. Mnanifahamu? Hiyo ndio hali ya wafugaji wa Nkonko, nakosea? Na ni kila mahali mkoa huu. Twende kwa wakulima. Nyie mnalima sana, nyie Wasukuma mnalima sana. Mmelima mpunga nchi hii, hakuna watu wanalima mpunga kama Wasukuma, na mahindi na mazao mengine, au nakosea? Unafyeka pori wewe mwenyewe peke yako, unaandaa shamba peke yako, unatafuta mbegu peke yako, unalima peke yako, unapanda peke yako, unapalilia peke yako. Wanyama wabaya wakiingia unaenda kuwafukuza peke yako. Ikifika kuvuna unavuna peke yako. Ukiweka kwenye magunia, ukitoa barabarani pale, inakuwaje? Inakuwaje? Kuanzia hapa Nkonko hapa mpaka Manyoni mjini, kuna mageti mangapi yanayochukua hela yako? Hapa kwenyewe lipo. Ukienda mbele mbele pale tulipita panaitwaje? Lipo. Kuna mahali tumefanya mkutano wetu wa kwanza, kuna geti. Chikola lipo, Manyoni mjini lipo, hapo karibu na mnada hapo. Kutoka Nkonko mpaka Manyoni mjini mageti matano, na katika kila geti ukipitisha mpunga wamekukaba, toa. Ukienda la pili toa, la tatu toa, la tano toa. Huo ni mpunga. Ukiukoboa ukawa mchele, utapita bure. Utawaambia kwamba jamani, niliulipia wakati ukiwa mpunga. Utafanya sema hivyo? Hamna. Hela unatoa ukiwa mpunga na utatoa ukiwa mchele. Nasema uongo? Haya. Na mahindi hivyo hivyo, alizeti hivyo hivyo, dengu hivyo hivyo. Kila zao unalolima wewe halipiti barabarani bure, mnagawana mapato na hawa watu. Nasema uongo? Niambieni, wanawasaidieni nini katika kulima? Niambieni kitu kimoja tu kwamba huwa wanatusaidia hiki. Hata kimoja. Hata kimoja. Jasho unatoa mwenyewe, mapato mnagawana nao. Sasa umetengeneza mali yako, mmegawana namna hiyo nilivyosema. Unapeleka mtoto shule, unapeleka mtoto shule, shule ya msingi. Ukipeleka mtoto shule, nyie mnajua na mimi najua, unajua umaskini umeingia nyumbani, au nasema uongo? Ukipeleka mtoto darasa la kwanza mpaka atakapomaliza darasa la saba, kila mwaka, kila mwaka kwa miaka 7, utaambiwa toa mchango wa darasa, toa mchango wa mwalimu, toa mchango wa choo, toa mchango wa lishe, toa mchango wa kila mchango, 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 mchango. Toa mchango wa mwenge. Mnanifahamu? Halafu wanasimama majukwaani CCM, kuanzia mwenyekiti wao mpaka hao wa hapa, wanasema CCM imeleta elimu bure. Elimu bure. Hii elimu ni bure au ni kutiana umaskini? Ukijumlisha hiyo michango, Yote unayolipishwa kila mwaka kwa mtoto mmoja laki zaidi ya 1-2. Mnanielewa? Kwa mtoto huyu ukiwa na wawili, ukiwa na watatu, mji umefanya nini? Filisika, sio? Akienda sekondari michango inapungua, inaongezeka. Mara nenda na ndoo, mara nenda na jembe, mara kwanja, mara sijui nini, michango inaongezeka. Na yote hii ni mzigo wako. Wameondoa ada ya shilingi 20,000, wameleta michango ya zaidi ya 200,000. Umepunguziwa mzigo, umeongezewa mzigo. Akienda sekondari miaka 4 ni michango tena. Akiongeza form 5 na form 6 ni miaka 6 ya sekondari, mzigo. Akienda chuo, serikali ilishaacha kuhangaika na watoto wa maskini, hapati mkopo, unatoa hela tena. Alafu akimaliza chuo hakuna ajira, anarudi nyumbani, amekufilisi, hana ajira. Umaskini unaongezeka badala ya umaskini kupungua. Unanielewa? Hawana msaada wowote kwenye elimu. Nenda kwenye afya, nenda kwenye afya, ugua uone, ugua ukione cha moto. Sasa ukienda hospitali unaambiwaje? Kabla hujamuona mganga unaambiwaje? Huulizwi unaumwa nini, unaulizwa una bima? Sina. Kama huna wanakuambiaje? Toa hela umuone mganga, toa hela umuone, kumuona tu. Hapo hujaulizwa unaumwa nini, unaulizwa toa hela. Unaenda kumuona mganga, unanunua kumuona mganga. Ukishamuona mganga anakuandikia kakaratasi, alafu anakuambia nenda pale kanunue dawa. Kama huna hela ndio hivyo imetoka. Au nakosea? Kina mama nyie, kina mama nyie, ukizalia nyumbani inakuwaje? Ukijifungua nyumbani inakuwaje? 50,000. Au nakosea? Laki. Haya, mimi nimeambiwa huko kwingine 50,000. Sasa hapo amejifungulia nyumbani, sio? Haya, umesema ili usilipe 200,000, ngoja mpeleke kliniki. Ukifika kliniki wanafanyaje? Lipa, toa hela, kanunue glove, kanunue hiki, kanunue mpira, kanunue he. Unaletewa orodha ndefu hivi, karibu laki na kutoka. Ndio mkeo anapata nini? Anapata huduma. Kama huna hela ya kununua hayo unaoambiwa ununue, wanakusaidia? Atajifungua sakafuni hivi, unaona. Nasema uongo? Hayo ni mambo mazuri hayo. Kwa hiyo wanatunyang'anya mahela yetu. Wana msaada gani kwenye maisha yetu? Niambieni. Hawana msaada wowote. Hawana msaada ukiumwa, hawana msaada kwa kina mama, hawana msaada kwa watoto wetu walioko shule, hawana msaada kwenye kilimo, hawana msaada kwenye ufugaji, hawana msaada kwenye biashara. Si kuna watu wana maduka hapa? Muulize yeyote mwenye duka hapa au mwenye mashine ya kusaga kama hajatembelewa na TRA mwezi huu. Wakiondoka TRA wamechukua, wanakuja halmashauri na wao wanachukua. Ukiweka nyanya chini hivi tu wanakuja wanachukua. Mtoto akiuza maandazi wanakuja wanachukua. Nasema uongo? Wao ni kukusanya hela zenu. Nyie watu mna hela sana.
Ni watu mna hela sana. Sasa ndugu zangu, hayo mambo hayo Nyerere aliyaitaje? Unajua Nyerere aliyaita unyonyaji. Wananyonya watu, wanawanyonya, wanawanyonya jasho lenu. Nyerere aliwaita makupe, koba, mundia, mundia, kupe, wananyonya damu ya watu. Kofa ho, kofa mwempa. Wanyonyaji ni watu wazuri. Nyie mnapenda kunyonywa, mnapenda kunyonywa nyie na mangundi haya. Nilikuwa nasikia mnasema isambo, isambo. Mnapenda kunyonywa na haya masambo. Sasa ndio maana tuko hapa. Tuko hapa ili tuzungumze namna ya kuondokana na unyonyaji huu na ukandamizaji huu na namna iliyopo. Ndugu zangu, mimi nilikuwa mbunge mara mbili wa Ikungi. Ikungi mnapafahamu, mnaoenda nani? Nilikuwa mbunge wa Singida Mashariki. Kule kwetu tuliwashinda kwenye vijiji. Jimbo langu lina vijiji 50. Tuliwashinda kwenye vijiji 47 mwaka 2014. Kwenye vijiji 50 tuliwashinda CCM kwenye vijiji 47. Walishinda hivi. Tukapiga marufuku michango. Piga marufuku michango yote. Tukawashinda kwenye kata, kwenye udiwani. Jimbo langu lina kata 13. Tuliwashinda kwenye kata 10. Wakashinda kata hizi. Mageti tukayatengeneza kuni jimbo zima, mageti ya ushuru. Na mimi nikashinda ubunge 2010 na 2015. Nikaambia watu wangu, sikilizeni, anayekuja mtu anatafuta mchango mshughulikie. Fanye nini? Mshughulikie. Sasa usiniulize utamshughulikiaje, hiyo utajua wewe. Utajua wewe. Ila akija mshughulikie. Akikamata mbuzi kwa sababu ya mchango, huyo ni mwizi. Mwizi unashughulikiaje? Mnajua wenyewe. Kwa hiyo tulifuta mageti, futa michango, shule zilifungwa kwani? Hamna shule iliyofungwa hata moja. Mungu aliacha kutuletea mvua? Mungu alileta mvua tu. Alileta mvua tu. Kilichotokea ni kwamba hela ambayo unatengeneza kwa shida kutokana na kilimo chako, kutokana na mifugo yako au biashara yako, inabaki ya kwako. Huibiwi na haya mangundi haya. Mnanielewa? Tulifuta kila kitu. Ilibidi wanipige risasi zote hizo ili kuniondoa bungeni. Na wakafanya ile fujo ya Magufuli, wakawarudisha CCM kwa mabunduki ya hawa mapolisi. Mnanielewa? Nachotaka kusema ni nini? Ukitaka kumalizana na haya mambo, ukitaka kumalizana na haya huu unyonyaji, cha kwanza malizana na CCM kwenye kijiji chako. Mnanifahamu? Mnamalizana na CCM kwenye kijiji. Hawa michango huwa wanakuja nani? Migambo, sio? Migambo huwa wanakuja peke yao. Wanakuja na mwenyekiti wa kijiji na mwenyekiti wa kitongoji. Mwenyekiti wa kijiji au kitongoji kazi yake ni kuambia huyo hajalipa, unakamatwa. Huyo hajalipa, unakamatwa. Yule hajalipa, anakamatwa. Mwenyekiti wa CCM ndio kazi yake. Mwenyekiti wa Chadema Na migambo wapi na wapi? Wapi na wapi? Kwa hiyo sisi tuliondoa michango na misako na kamata kamata ya mali za watu kwa kuwanyang'anya vijiji tu na vitongoji. Chagua Chadema, migambo hawana kazi tena, wanaenda kutafuta mashamba na wao walime. Walishaacha kulima. Migambo huwa hailimi. Mnanifahamu? Mnanifahamu? Tuliposhinda kwenye kata, tuliposhinda udiwani, madiwani wa kwetu, wenye viti wa vijiji wa kwetu, nani atakayeleta habari ya michango? Na huwa inaanzia kwenye kata. Haya magendo yanaanzia kwenye kata, kwenye WDC. Ukiwanyang'anya kamati ya maendeleo ya kata yenye diwani na wenye viti wa vijiji, michango kwisha. Yaani hapo wala mbunge haingii bado. Unamalizana na michango na CCM, kwa kumalizana na CCM kijijini na kwenye kata. Baada ya hapo twende kwa mbunge ambaye tunatendewa mambo mabaya hatutetei. Chaya anahangaika na nyie? Anahangaika chochote na nyie? Anatakiwa kabla ya barabara. Wewe mwananchi ukisumbuliwa, mtu wa kwanza kupiga kelele Dodoma ni Chaya. Wewe mifugo inakamatwa, maeneo yenu yanauzwa, mapori yameuzwa wilaya yote hii. Wa kwanza kupiga kelele ni mbunge. Kama mbunge hapigi kelele, mnanyang'anywa maeneo yenu ya mifugo, ni wa kazi gani? Anawasaidieni nini? Kwa lazima tufanye mpango na nani? Na mbunge. Na yeye tumalizane naye. Tukishamalizana na mbunge, anabaki yule mama, au sio? Yule anayetaka kila mtu afanye nini? Kila mtu amuite mama. Yaani hawa baba zangu hawa nao wamuite mama. Yaani nyie wazee muite huyo mama, mmempita umri mbali. Ukimuita binti watasema unamvunjia heshima. Yule ni mama yenu. Sasa nyie watu, mimi najua. Mimi sikatai kwamba Samia ni mama, au sio? Sikatai ni mama, lakini ni mama wa watoto wake. Anakuaje mama yangu kwa mfano? Yaani anakuaje mama yangu? Anakuaje mama yako wewe? Ni mama ndio, ni mama wa watoto wake. Sisi tuna mama zetu vile vile. Yeye mama yangu anaitwa Mama Mateo. Mungu amrehemu aliko. Mama Mateo. Kwa sababu watoto wake wa kwanza Mateo. Yeye ni Mama Abduli. Mtoto wake anaitwa Abduli. Akitaka tumuite mama tutamuita Mama Abduli. Sawa sawa. Tunakutana naye sio kwenye mambo ya umama, hayo ni ya watoto wake na yeye mwenyewe. Tunakutana naye kwenye urais wake. Ni rais. Kodi ikija imetoka kwake. Hii michango inaletwa na watu wake. Maushuru yanaletwa na watu wake. Mnanielewa? Hawa ma-DC wanatusumbua ni wa kwake. Mnanifahamu? Na hawa mapolisi ni wa kwake vile vile. Wanaotufunga hatuna makosa ni wa kwake. Mnanielewa? Kwa hiyo sisi tukutane naye kwenye matendo yake kama rais. Mambo ya mama ni nyumbani kwake na watoto wake. Sawa sawa. Sasa kwenye uraisi kama watu wake wanatutesa hivi, tuna sababu gani ya kutokumalizana naye vile vile? Amewaleteeni pikipiki, Mmeziona? Mmeziona eh? Hizo pikipiki kwa mkoa wetu wa Singida ameleta 700. Kwa Tanzania nzima katika kila mkoa pikipiki 18,200. Pikipiki 18,200 kwa bei ya pikipiki ya milioni 3 sasa ni shilingi bilioni 54 na milioni 600. Mnafikiri amezitoa kwenye mfuko wake? Mnafikiri amezilipia kwa mshahara wake? Amezitoa wapi kama sio kuziiba? Niambieni, kama sio wizi wa mali zetu ni nini? Nani aliyeuza bandari zetu? Nani aliyeuza uwanja wa Kilimanjaro wa ndege? Nani anayeuza mapori yetu Masaini na kwingineko kama sio yeye? Anauza nchi yetu, alafu anachukua hela kidogo, ananunua pikipiki, anawagawia watu ili tujikaange kwa mafuta yetu wenyewe, au sio? Sasa naomba nimalize. Naomba nimalize. Kwa hiyo wakija wanasema mitano kwa Samia, mitano, mwambieni hivi, minne inatosha. Minne inatosha. Mitano tena atatumaliza, atauza na watoto wa mgongoni. Sawa sawa? Sawa sawa? Atauza na watoto wa mgongoni. Kama anauza bandari zilizojengwa tangu enzi za Wajerumani, anauza viwanja vya ndege, anauza hifadhi za misitu, anauza hifadhi za wanyamapori, tutabaki? Kwa tumwambie Mama Abduli, minne inatosha. Sawa sawa? Sawa sawa? Mmenipata? Kuna la ziada? Nanipata eh? Kwa hiyo kazi tulionayo wananchi wa Nkonko na wa vijiji vyote vya wilaya hii na nchi nzima, ya kwanza ni kumalizana na wa CCM mwezi wa 10 wa mwaka huu kwenye uchaguzi wa vijiji na vitongoji. Hiyo kazi yetu ya kwanza. Tuanze kujiandaa sasa hivi. Tuanze kuandaa wagombea sasa hivi. Tutafute watu imara, sawa? Usipeleke watu legelege. Usipeleke watu waoga. Hii ni vita. Mnanielewa? Malizane na watu wake wa chini hawa vijijini mwaka huu. Tukiwamaliza hawa mwezi wa 12 haufiki, bado kuna michango. Haifiki. Kwa sababu migambo hawawezi wakafanya kazi bila wenye vitu wa vijiji. Mnanipata? Na tujiandae kwa mwaka ujao. Mwaka ujao ni udiwani, tumalizane na madiwani wao, tumalizane na chaya wao, na tumalizane na huyu mama. Nchi itapona. Kwenye Biblia imeandikwa hivi, haki huinua taifa. Haki huinua. Nani asiyependa taifa lake liinuke? Nani asiyependa taifa lake liinuke? Na mahali pengine pameandikwa hivi, wenye haki wakipata mamlaka watu hufurahi. Nani asiyependa kufurahi? Na sehemu nyingine imeandikwa, waovu wakitawala watu huugua. Waovu wakitawala watu huugua. Nani ambaye haugui kwa sababu ya waovu hawa wa CCM? Nani ambaye yuko salama? Nani? Mfugaji gani wa nchi hii yuko salama? Mkulima gani yuko salama hapa? Mfanyabiashara gani yuko salama?
Hata mapolisi hao tunawasema sema hawa, hamna aliye salama hata mmoja. Kila mahali ni vilio. Tutavimaliza hivi vilio tukimalizana na CCM. Nawashukuruni sana kwa kunisikiliza na Mungu awabariki. Asanteni sana.